Masagara anafanya nini hapa?
Cunha, Bruno, Cunha, tulia bro.
Masagara nini?
Tuliza ball hii na Master Carrick book. Hii ni Carrick ball. Na Master Carrick hii ni kitabu mpya. Nataka niambie hii kitabu mpaka iko na clean sheet sahi. Hii ni kitabu wamebadilisha. Si ile ndio tulikuwa tunatumia ati mara na draw, mara 1-1. Sasa hakuna mambo na draw. Carrick ball hii Cunha kuja hapa Mbeumo, Mbeumo Pemba madama rudi Bruno Fernandes haraka haraka Mbeumo ameweka bao ya tatu tena.
Ala!
Bruno ameweka bao ya tatu ama ni Mbeumo hii jamani? Naona ni Mbeumo. Ameweka bao ya tatu against Crystal Palace. Watu wangu nataka niwaambie, Crystal Palace waanze kujipanga mapema. Juu kitabu ya Carrick sasa hii. Hii kitabu ya Carrick huwezi ngamu, huwezi soma uelewe. Wewe unaona hizo arrows? Umeona hizo arrows? Venye zinapiga kona, venye zinakuja hivi, venye zinakuja ay ni mbaya. Watu wangu hii tuna watch Paris Lounge pale Mirema Drive. Watu wafika mapema. Carrick ball, alafu Chelsea, mandugu, wamalize kazi yao.
Ala!
Arsenal wako na Arsenal.
Uko sure?
Wamalize kazi yao.
Uko sure?
Kitabu nikitoka hapa, nikuwapelekea kitabu mapema. Juu mvua, hii mvua, sasa nipate kitabu. Nikishamaliza kitabu, Yangu iko sawa.
Inaweza nyeshewa?
Mambo yangu iko sawa. Carrick ashatufanyia mambo yetu. Sasa ibaki Liam. Kitabu ni Carrick to Liam. Carrick to Liam. Ni mbaya.
Ni mbaya.
Hii news haijanibamba. Ai.
Masagara.
Halo.
Yes.
Bwana, sasa ni weekend na changamoto imeanza kutupiga mapema before game kwa nini?
Nini tena?
Usikii Mbeumo, Cunha na Sesko hawaja travel na squad kwenda Old Trafford.
What? What serious?
Nakwambia ukweli, mimi hata imenishtua.
Jesus.
Na venye Kristo ni wabaya.
Waje travel?
Mama Game over.
Hawaja travel.
Hey, si itakaa mbaya sasa.
Itakaa mbaya ni Kristo ni wabaya.
Mbeumo. Cunha.
Hawaja travel.
Jesus.
Kwa nini?
Si wako Old Trafford.
Oh, Father, give me the inspiration.
Leo Man U ikipiga hii timu inaitwa Crystal Palace hapo kwa Old Trafford, mniite umbwa, mniite takataka, mniite ghasia, lakini msisahau Man U haitapiga Crystal Palace hata kama uko kwa Old Trafford. Man U haitapiga Crystal Palace hata kama uko kwa Old Trafford haitapiga, kwani Crystal Palace ni Everton. Crystal Palace ni Everton. Patana full time.
Masagara, Lammens, Masagara hii post unapeleka wapi?
Ai bwana, sasa kwenye tunaenda na post yetu.
Tena.
Tunaenda na post yetu. Karibu kaimba hapo kwa Everton. Ai bwana, hiyo post yao ilikuwa aje? Kama si Lammens kukua mgumu. Si wangetufunga mabao mingi. Kama si Lammens kukua mgumu, si wangetufunga mabao mingi. Lakini sasa ndio hiyo Crystal Palace. Hiyo Crystal Palace kama ni wabaya, waanze kufunga before tuingie hapo juu ni mbaya. Lammens hii afungi.
Watafunga je na kuna post hapa?
Lammens hii afungi. Sisi tunakuja nayo.
Watafunga je na kuna post?
Tunaingia nao mapema, tutaweka hapo mapema wafunge before tukuje. Tunaweza kuja na post nyingine sasa hii. Bwana Lammens bwana ule ni ile zile ni save gani Kelly? Zile ni save gani Lammens anamake? Umeona kulikipa kama huyo?
Ama ni
Raya akijaribu hivyo si amepata injury. Kwanza ile bao nyingine ilifaa ifungwe. Si angepata injury. Ile alifly mpaka kapata juu ya nini? Alafu ile kona wameanza kukopi Arsenal. Hizo ni kona. Wanapandana mpaka kwa kona. Kila mtu akujua wenyewe ya kona. Jamani. Sisi tunafunga zetu simple, polite. Crystal Palace wakuje mapema, wakule zao tatu. Akisha kwa hata tunapiga bao mingi. 3-0 is enough.
Bwana rudisha post bwana.
Post tunaenda nayo. Sasa hii post tunaingia nayo tunarudi na post.
Bwana, mali rudisha post bwana.
Tunaingia na field ya post na tunarudi na post. Hii post ukiweka hapo wanaanza kuweka vitu zingine wanataka tufungwe. Juzi unaona?
Unasema ni omena.
Wanaweka maomeno nini wanataka sijui nini, ni uchawi ile sasa sio meno ni uchawi. Karibu tufungwe. Kama si Lammens kukua mgumu hii post irudi.
Bwana wewe rudisha.
Tambla, tambla bwana, kiti ni ya nini tambla?
Hizi ni ya Senne Lammens.
Si Lammens tena.
Senne Lammens anakaanga tu post.
Anafaa kukua kwa goal post.
Hakuna mtu anamweza huyu afungwangi siku hizi. Hii ni yeye anaenda asome huko, akiwa huko asome na gazeti.
Akiwa amekaa chini.
Akiwa amekaa chini anasoma gazeti, nani atamfunga? Niambie nani atamfunga? Nani atafunga Senne Lammens nani?
Kuna Mateta.
Mateta ni nani? Senne Lammens. Huyu sasa ni mbaya, anaenda na vitu zake. Na kwanza unasikia tuko Old Trafford. Old Trafford Crystal Palace, eti tupige Old Trafford.
Nyumbani. Lakini wanasema ile ishakuwa old. Pale ni nyumbani.
Hata nikuulize hii mwaka tumewahi pigwa. Nikuulize hii mwaka tangu ianze Manchester United imepigwa Premier League. Imepigwa Premier League unaniambia ati Crystal Palace. Na nakwambia tu mrelax. Mrelax sasa vitu ni mwecheche.
Waambie.
Vitu ni mwecheche huko.
Waambie.
Huko Old Trafford. Huko Old Trafford hatupigwangi, ati tupigwe na Crystal Palace. Crystal Palace gani ipige Manchester? Si tuliua ile siku. Si tuliipiga. Si tuliipiga tuliishanda. Nakwambia tu mrelax. Manchester hii sasa hii si tuko na Carrick, si ni Carrick's ball. Si ni Carrick's ball sasa hii ati tupigwe. Tupigwe na Carrick apigwangi. Apigwangi huyu hajawahi lose. Ati tupigwe. Hatuwezi pigwa, kitu tunaweza pigwa sasa hii. Labda tupigiwe simu. Kwanza ni msimu ya baridi, labda tupigiwe simu. Juu sasa hii Manchester United ku lose. Labda ndoto.
Watu wangu, kuanzia leo sitakuwa napiga coach wangu Michael Carrick the Gaffer. Sitakuwa nampinga hata akipenda afanye sababu yenye anataka. Bwana, juzi tu Watu walikuwa wanashangaa ati oh, kwa nini anatoa Amad Diallo? Sio Amad Diallo afanye nini? Anatoa sijui nani, anatoa Amad Diallo, anaweka sijui Sesko, anatoa sijui ati atafaa toe. Walikuwa wanasema ati atafaa toe either Mbeumo ama atoe Cunha. Huyo Cunha ametoa mpira hapa akapatia Mbeumo. Mbeumo akatoa mpira huko akapatia Sesko mwenye ametolewa nani akaingia. Alafu bao inaingia, alafu unataka ni complain. Mimi sita complain. Acha afanye kitu anataka kufanya. Hata akitaka niue. Mimi gafa wangu huyo Carrick afanye kitu anataka kufanya. Sitakuwa na question coach wangu. Ati yo mbona unatoa nani unaleta nani? Coach is always right. Anajua ni kwa nini alitoa Amad Diallo na akaleta Sesko na akaacha Mbeumo na akaacha Cunha. Kwa unadhani mtoto ni mbaya? Wewe
Ibaya.
Ai, Tambla bwana. Unafanya nini kwa fence?
Eh?
Eh, Tambla.
Ni kuangalia maneno. Ni kuangalia maneno. Si tulisema hii mwaka Manchester United lose. Hii mwaka Manchester United lose. Na sisi tena tuko na Crystal Palace jameni.
Waambie.
Si watume points mbio mbio, mimi sioni necessity ya kucheza. Na kwanza tuko Old Trafford. Tunaenda na post yetu, tuko na mipira zetu, tuko na marefu wetu, kila kitu ni chetu pale Old Trafford. Hatu wakuja watupige. Wapige nani na hii timu tulimaliza last time tulikutana nao. Si tuliwapiga kwao. Tuliwata tu kwenda na fair tuliwapiga kwao. Ati wanakuja Manchester United, ati watutishie. Sasa Manchester United to lose. Si tuko na Carrick. Carrick's football. Carrick football he lose. The only football he lose ni Carrick's football. The only team haijalose hii mwaka ni Manchester United. Manchester United is the only team haijalose hii mwaka, alafu unaniambia hiyo ni timu gani unaniambia? Hiyo ni timu gani unaniambia? Ati to lose. Ati sisi kama Manchester United to lose. Uliwahi sikia wapi? Uliwahi sikia wapi tukiwa na Benjamin Sesko akitoka tu bench ni bao? Tukiwa na Amad Diallo, tukiwa na Bruno Fernandes Portuguese maestro captain mwenyewe, ati to lose. Tukiwa na Senne Lammens, tukiwa na Harry Maguire, tukiwa na kila mtu pale hadi board, na tukiwa sisi kama mafans ati to lose. To lose aje? To lose aje? Tunaweza kuwa na mashida mingi, lakini Crystal Palace will never be one of our problems. Hatuwezi kuwa na problem na Crystal Palace. Hiyo ni walkover. Pray for Crystal Palace. Hiyo ni walkover juu mimi sijui tutawamaliza wapi. Naona tuwapige tu tatu ama nne. Tuwapige tatu ama nne. Hebu watu tuwapige tatu. Juu mimi sitaki kupiga watu vibaya. Juu hii mwaka ni win win win. Ni win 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 win.
Wale watauliwa.
Eh?
Sasa maisha ya kupewa sasa labda ni tupige tu aporukanga.
Buruka. The next Premier League match, huh?
Yes.
Man United is going to take on Crystal Palace.
Yes.
Hii game.
Mimi kinataka kuambia Kelly leo.
Hey.
Niko hapa Paris. Leo tarehe ngapi?
Wacha tumie.
Acha watu waambie kwa comment section. Nataka tuambie.
Eh?
Manchester United wako Old Trafford.
Eh?
Na hiyo game wanakuja Old Trafford.
Eh?
Mimi sioni haja ya kukuja. Juu sasa ukikuja utapigwa.
Eh.
Si kocha kwetu kwa tu honest. Tuma points mapema asubuhi tuweke hapo tukue 51.
Oliver Glasner.
Glasner tulipiga na comeback.
With a new striker Larsen.
Tulipiga na comeback, anakuja Old Trafford kufanya nini? Timu inapigwa na comeback second half.
Eh?
Unakuja Old Trafford kufanya nini? Wale watauliwa.
Eh?
Sasa maisha ya kupiga sasa labda ni tupige tu aporukanga.
Buruka.
Hiyo na nimemiss dance za Cunha, ni kama ataanza Crystal Palace.
Buruka. Eh.
Cunha najua.
Hatumuona pale against Everton Bruno Fernandes afanya mambo yote.
Yes.
No assist. Chances though ame create so many chances.
Unajua yeye akikaa ni siku moja.
Against Crystal Palace.
Akaangi sana.
Against Crystal Palace.
Si hata last time alifanya assist mbili.
Eh.
Si leo si ile unajua akipiga break anaongeza mbili na bao moja.
Sema anapiga break ingine ikikuja. Eh.
So itakuwa ni kama amefunga, ataweka assist mbili ama bao mbili na assist moja ama assist mbili na bao moja.
Eh.
Sisi tutachagua.
Score prediction.
Naona ni inakuwa kama 3-0. Sasa hiyo kitabu tumebadilisha.
Goal scorer.
3-0. Naona Mbeumo atakuwa back.
Eh.
Yeye pia kaangi sana Cunha, alafu na Bruno Fernandes.
Eh. Sema ni this time round lazima watu wa dance Old Trafford.
Ni mbaya.
Eh.
Itakama kwanza mbele ya mafans.
Eh.
Ni.
Ai, Tambla. Tambla, Tambla ni nini? Ni nini Tambla?
Eh? Nashangaa sana.
Mbona umeboeka hivyo?
Nashangaa sana Crystal Palace hawataki kutuma points.
Shida ni nini?
Hawataki kuleta hizo points mbio mbio. Mimi nashangaa wanataka tuziende.
Hawana namba ya kutuma, hawana namba ya kutuma.
Wanataka hadi tutume pia. Hata ona namba.
Hawana.
Hawezi tuma hata na email. Hawezi tuma hata email apologies. Hawatumi apologies. Tumejam sana. Wanakataa kutuma points.
Umekasirika?
Tumekasirika sana. Sasa Bruno Fernandes amekasirika John hizo nini hazijakuja huko kwa reception.
Lakini labda wanaogopa. Labda wanaogopa.
Tuna swipe hivi email hakuna kitu wametuma. Inakaa wameanza kiburi.
Hazijaingia. Haijaingia.
Wameanza kiburi na sasa unajua Manchester United ina win na ina win ina win kila siku.
Lakini nimesikia wale wako na Mateta.
Huyu Mateta ni nani? Mateta ni nani? Sisi tuko na Benjamin Sesko si yako Manchester United. Cunha si yako? Bryan Mbeumo?
Lakini walisema ni Benjamin siwezi score.
Ah, score siku hizi anaingia kifunga. Siku hizi anaingia touch ya kwanza ni bao.
Anafunga.
Ule siku hizi uliona juzi alipeperuka. Anashinda hadi ndege. Anashinda hadi ndege na kuna risasi kwa mguu.
Waambie kitu, waambie kitu.
Nataka kuambia watu mrelax. Ati nasikia kuna Crystal Palace.
Waambie.
Na wakuna kuja kwetu hapo Old Trafford. Hapo Old Trafford unajua ni fortress. Hakupoint haitoki. Point haitokangi hata moja. Ukitoa point huko labda utoe nini?
Utoe mabao. Na kwanza sasa tunaenda na siku hizi tuko na ball zetu. Siku hizi tunaenda na mpira zetu. Siku hizi tuko na ball zetu. Tuligundua wakikuja na ball zao wanatufunga. Siku hizi tuko na ball yetu, tunakuja na post yetu, kila kitu ni yetu. Kila kitu ni yetu. Sasa ni mwenye vitu zina flow. Sasa hivi vitu zina flow ati Crystal Palace. Ipige Manchester gani? Hii Manchester sasa ya Carrick haipigwi. Iko unbeaten, the only side unbeaten this year ndio ipigwe ati na Crystal Palace. Eh? Watume points mbio mbio kabla hatujajam. Hata mimi naweza enda nicheze hiyo game. Si tuko na Senne Lammens. Senne Lammens siku hizi hafungwi.
Moja bado niliona kuna watu ambao bado wanaota. Kuna watu ambao hawajiamini hii kitabu inamaanisha nini. Yaani ndugu yangu saa hii Carrick ball tactic nafaa kuwasomea. Nafaa kuwasomea Crystal Palace nafaa kuwaje kesho. Nafaa kuwasomea lakini sitaki kuwapea Mwakenya. Hii ni kama sasa mnaiba. Hii ya Carrick nafunga. Hii ni Carrick ball saa hii. Ndugu yangu niliwaambia si hakuna kupoteza. Kesho anashinda kuja top 3. Eh? Kesho anashinda kuja number 3. Mimi niliwaambia mimi Manchester United na mimi wanzee tumeshikanishwa hivi. Chanda na pete hatuachani hata ikue vipi. Mimi na ndugu yangu hatuwezi achana. Mimi siwezi mudisown, lazima kama Crystal Palace ashinde. Ati yo sijui Mateta, ati yo sijui akina nani, watafanya nini? Watafanya nini? Sasa ukikaa hivi kidogo siwezi score anawekwa anafunga. Eh? Yaani Manchester siku hizi inapewa tu surprise. Ukikaa kaa hivi Cunha ashatupa bao. Hey, itakaa mbaya kesho. Kesho itakaa mbaya. Kesho itakuwa mbaya. Crystal Palace wajipange. Juu nikiangalia hizi tactic ni kama mambo anatikana bao 5. Ni kama bao ni 5. Anyway, ndugu yangu, I support you always and forever. I support Manchester United against Crystal Palace.
The great Manchester United against Crystal Palace. Kwanza hii Palace lazima tuipige. Tunataka kuingia hiyo top 3. Asante sana Wolves kwa kutupigia hiyo Aston Villa. Hiyo sasa imeisha hivyo. Tukiingia hapo top 3 sasa tunaelekea position 2. Tukisimamia hapo tunaelekea hapo position 1. Tushukishe hiyo ndovu hadi nambari 3. Man City iende namba 2. Hey, Michael Carrick. Kumbe ulikuwa serious na ligi. Tukuwa tunafikiria unataka hadi ligi, kumbe tunabeba kikombe ya hii season ya Premier League. Hey, Michael Carrick. Hii ni mbaya. Manchester United imekuwa moto. I hope mmeambia hiyo Palace kwamba Michael Carrick hapigwi. Hatupigwi saizi, tunatoka moto. Niliwaambia mtakuwa mnasikia Manchester United mnatoroka. Oneni sasa, hii Palace tunaua vibaya sana. Kwanza tulipiga first leg na Amorim. Sasa tukiwa na Carrick tutawafanyia aje?
Ah, tumbler. Tumbler ni nini? Ni nini tumbler?
Ni meditation.
Meditation.
Ni meditation sasa.
Ya nini? Ya nini tumbler?
Sasa Manchester United, maisha ya Manchester, life of a Manchester United fan. Ni kutulia tu pole pole. Unatulia tu unangoja win yako rahisi.
Carrick ball.
Carrick's ball tu inakurudisha vizuri sana. Hata inakupea kitu bibi akupei. Sasa Manchester United inakupea kitu hata bibi akupei.
Maana inakupea mechi.
Na sasa ni msimu wa baridi. Lakini ukiwatch game ya Manchester United, baridi inapotea. Ukiwatch game ya Manchester United, baridi, na sasa ni msimu ya baridi, sasa hii mvua inanyesha. Si mvua inanyesha.
Unatumia
Hata ukikuwa single, hata ukiwa single, lakini ukuwe fan wa Manchester United, joto. Ni joto. Sasa ukipewa single ya Cunha, ukipewa single ya Mbeumo.
Unasema ni Cunha, Mbeumo, Luke Shaw.
Ni Cunha, Mbeumo, Cunha, Mbeumo. Hadi nasikia tulikuwa na Crystal Palace. Crystal Palace ni kitu gani?
Lakini wako na Mateta.
Mateta ni nani?
Wako na
Mateta nani? Sisi tuko na Sesko. Tuko na Sesko, tuko na Mbeumo. Sesko akiingia hivi tuninga. Ninga.
Na Senne Lammens.
Senne Lammens afungwi. Hata mkuje wote kwa goal post. Mkuje wote kwa goal post, anazuia. Huyu anazuia hadi ugonjwa.
Waambie kitu. Waambie kitu basi, waambie
Anazuia hadi mimba. Anazuia risasi. Huyu anazuia risasi. Kuna kitu alipigwa juzi kidogo nikaona imeingia. Lakini yeye ni nani? Ako na shield.
Anaokoa.
Ule ni shield. Sasa Manchester United anashikilia maisha yetu.
Anashikilia maisha yetu sahi.
Anashikilia maisha yetu vizuri sana. Mimi sasa niko sawa. Level Manchester United ni meditation. Na meditate pole pole tunangojea win yangu. Ati na kwanza tuko Old Trafford. Old Trafford tunapigwanga. Old Trafford tunapigwanga.
Waambie, waambie.
Leo lazima Crystal Palace itoke na points hapo Old Trafford. Eh? Hatutaki kujua either point moja ama point tatu kwa Crystal Palace leo. Ati Man U ipige ati Crystal Palace. Wewe ulisikia wapi? Crystal Palace itoke na point moja ama point tatu kwa Crystal Palace. Sure bet hapo Old Trafford. Either draw ama Crystal Palace win hii game. There's no way Man U itapiga Crystal Palace. There's no way. In fact, Crystal Palace hadi naona kama itakuwa kichwa. Ama nyinyi mnaona aje? Hapa ni Crystal Palace kichwa. Ati Old Trafford. Kitu gani? Crystal Palace kichwa inakuja hapa na kanyaga Man U.
Unataka kuniambia siku inataka tu kupita hivi jameni? Siku ipite tu hivi jameni without seeing Carrick's ball jameni. Without seeing Carrick's ball hapana bana. Carrick's ball alinidunga dawa mbaya, amenizoesha vibaya. Carrick amenizoesha vibaya. Carrick amenizoesha vibaya. Yaani unataka kuniambia Carrick hajawahi pigwa? Hakuna timu inaweza piga Manchester United under Carrick jameni. Tuletee competition. Tuletee competition. Tuletee competition saa hii.
Competition zikuje sasa mbio mbio juu hapana, hatuwezi kuwa tunapiga kila mtu, kila mtu tunashanda, kila mtu tunaua, tuna assassin kila mtu. Hakuna timu inaweza tupiga under Carrick. Timu zikuwe serious. Hizi timu zikuwe serious, tunataka timu inaweza tupiga ikuje. Timu kama unaweza tupiga kuja utu challenge, challenge. We want challenge. We want challenge. Juu hakuna timu inaweza piga Carrick. Angalia sasa. Sasa hii na miss Carrick's ball sana. Yaani Carrick amenizoesha tu naona WW. Sasa ningekuwa naona Sesko amefunga huko. Ningekuwa naona Bruno Fernandes huko Mbeumo anafanya vitu zake huko. Lakini anyway, nataka kuambia hivi. Hata unajua tunamaliza wapi? Top 4 lazima. Ni mbaya. Nimemiss Carrick.
Leo naona kama Carrick ball itakunywa maji. Leo Carrick ball itakunywa maji. Unajua Manchester United, they normally struggle at home compared when they are playing away. They are good in away games. But ikikuja kwa home games, hakuna. Wanachezanga tu kitu haiko. Carrick ball leo inakunywa maji na mwezi mpya jameni, si utegee uone. Inakunywa maji. Crystal Palace kazi rahisi. Maliza mapema. Huyu Man U akishinda leo anaenda namba, imagine number 3 bwana. Anaenda namba 3. Na huyu ni ndugu mwenye alishanigeuka. Mimi siku hizi najitetea peke yangu. I'm alone. Kwa hii vita niko peke yangu. Acha tu nijitetee. Sitaki mwenye mtu anisaidie. Hakuna mtu anafaa kunisaidia. Acha tu tulisema kila mtu win game zake. Na kukaza pia tunakaza. Yeah. Otherwise Crystal Palace unifanyie kitu jamani. Crystal Palace. Huyu akienda namba 3 atanimaliza jamani. Ataniua. Amekaa hapo juu yangu, amenipupulia ya kutosha jamani. Crystal Palace, please. Please. Thank you.
Halo. Kuna watu wa Man U wanajidanganya na hizo vichwa zao ati oh, tunapiga Crystal Palace. Crystal Palace gani? Hiyo Crystal Palace inakuja hapo OT. Na hiyo Crystal Palace inatoka hapo na point. Si hata kama ni moja, hata kama ni tatu. Crystal Palace inatoka na point hapo OT. Sawa? Mkijifanya oh mdomo oh tunamaliza number 3. Number 3 gani? Number 3 gani? Man U. Ati oh Carrick ball gani? Na usione game bila bundles. Ati juu uko na kwa jazi. Ndio hii form. Hata uko na kwa jazi, ndio hii form. Sawa, ukiwa na 55 bob uko na till midnight. Ukiwa 19 bob uko na 1 hour yako safi. Sawa, hii ndio form inabamba saa hii.
Today, Manchester United go top 3 in the Premier League. Benjamin Sesko stars for Manchester United as well. Oh my days, this is the best Manchester United lineup I've ever seen in my life. We got Senne Lammens, Diogo Dalot, Harry Maguire, Bruno Captain Magnifico Fernandes, Matheus Cunha, Leny Yoro, Casemiro, Bryan Mbeumo, Luke Shaw, Benjamin Sesko and Kobbie Mainoo, all ready for the game against Crystal Palace. And yes, Crystal Palace at Old Trafford. Crystal Palace, you're next. I come from the future with a message to you all. Manchester United are going to destroy home and embarrass Crystal Palace today. We are getting the easy 3 points. On the bench, we have Bayindir, Heaven, Malacia, Mazraoui, Moorhouse, Fletcher, Ugarte, Amad and Zirkzee. Easy 3 points coming Manchester United's way. We are going to win today against Palace.
Wewe my boo bear, my red devil, my bubu. Harakisha wewe, masaa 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 wewe. Wewe.
Ehe.
Unaona inanitoa aje?
Ah.
Kikafani.
Nakwambia will be the end of me. Na saizi vile tunakanyaga hizi streets, nakwambia tunaenda tukipaint everywhere red. Twende twende.
Ngoja ngoja. Najua jina yako inakuanga na ndai ndani, lakini si leo wewe ni Walker.
Oh.
Yeah, this is how I enter. My tracks left, right, and center. Gikuyu
Oya, Carl. Hey, Chelsea United.
Chelsea United. Bro, nakwambia leo tunakaza hadi mapua.
Na Carl, nikuulize hiyo game inaenda kuiwatchia wapi?
Tujaitwa mahali, tunaenda kuiwatchia pale kwa video.
Tuende.
Sawa. Yes, my better half.
Walk it like I talk it. You walk it like I talk it. Walk it like I talk it. Walk it, walk it like I talk it. Walk it like I talk it. Hey, walk it like I talk it. Walk it, walk it like I talk it. Walk it, walk it like I talk it. Walk it, walk it like I talk it. Walk it like I talk it. Talk it. Walk it like I talk it. Hey, walk it like I talk it.
Sasa nakwambia hapo mambo tumepanga. Mambo iko sawa. Sasa ngoja kidogo nakupigia.
Mbona umejaa?
Babe, unajua tangu hii mwaka ianze unipeangi time siku hizi.
Time gani?
Tangu hii mwaka ianze unashindanga tu Manchester, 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 Manchester. Hata unipeangi time yangu.
Time nakupeanga. Sasa nitakupea je time na unajua Manchester sasa ina win kila siku.
Sasa unataka nifanye aje?
Sasa ina win kila Najua wewe ndiye yangu lakini unajua saa nyingine kwa course, unajua circumstances.
yako babe. Unajua babe unanilinganisha na Manchester United.
Manchester siwezi kulinganisha Manchester juu Manchester ni kubwa.
Babe, mimi unalinganisha na Manchester United.
Manchester ni kubwa juu Manchester
inaweza kupea vitu nakupeanga.
Manchester kwanza juzi imenipea mechi nyingine hapo mwenyenye. Mechi safi. Mechi nyingine hatari sana hata mimi nikashindwa. Hey, hata wewe unipeangi hivyo. Manchester furaha inanipea unajua huwezi nipea. Wewe kwanza unanipeanga stress sana. Manchester inipei stress hii mwaka.
Unipeangi mechi hivyo?
Unipeangi mechi hivyo. Wewe unajua ile style ya Manchester ile ya kunya unanipeanga ile style ya kunya. Unanipeanga style ya Madialo. Unanipeanga style ya Mbeumo. Sema tu kweli.
Tuachane.
Ah, sasa nini? Mimi unafikiri nashtuka? Nashtuka si uende.
Baby, miaka 5.
As long as I have Manchester United I'm good. Niko sawa. Miaka 5 nini?
Alafu unasema tuachane.
Manchester maisha. Manchester maisha. Tukutane. Labda nitakutafuta international break. International break.
Sisi kama mavazi wa Arsenal. Sisi kama mavazi wa Arsenal.
Nyamaza mamo.
Si Arsenal njoo tu.
You cannot be serious.
Acha kwanza tamie mata.
Naomba tu. Najua Arsenal ni wabaya lakini naomba tu Chelsea. Hata 1-1 tunachukua. Bora points zingie tatu hapo irudi Emirates na tatu. Tunawaomba. Jue sasa hii imekaa mbaya.
Manchester si ni leo. Manchester mikono juu.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit unawacha nikismile ama niko high jua life zimenice.
Kono moja mbele ngine iende rembe baila baila yoni.